Mpenzi mtazamaji wa Kipalapala Seminary Online TV na hasa mfuatiliaji wa kipindi chetu pendwa cha habari za kanisa, tarehe ya 26 mwezi wa pili mwaka 2025, Mama Kanisa Mtakatifu amemtangaza Padri Josaphat Jackson Bududu kuwa askofu msaidizi mteule wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora.
Baba Mtakatifu Papa Francisco amemteua Mheshimiwa Padri Josaphat Jackson Bududu ambaye mpaka sasa ni vika wa uweko wakfu katika Jimbo Kuu la Tabora kuwa askofu wa jina la Vegesela in Namibia na msaidizi wa Jimbo Kuu la Tabora.
Kutokana na taarifa hii ya uteuzi, shangwe, nderemo na vifijo zimefana na kurindima katika parokia yake ya utume, parokia ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi. Kupata taarifa kamili, tuungane na mwandishi wetu Sostenesi Gift.
Ni majira ya jioni jioni ambapo shangwe, nderemo, hoihoi na vifijo vimetawala katika parokia hii ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi hapa Kipalapala, ambapo waamini wameunganika pamoja kumpongeza paroko wao Padre Josaphat Jackson Bududu ambaye ameteuliwa hivi punde tu kuwa askofu msaidizi mteule wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Na nimepata wasaa mzuri sana wa kuzungumza na baadhi ya waamini ambao hawakusita kushirikisha na kuonesha furaha yao baada ya kupata tu taarifa hii ya paroko wao kuteuliwa kuwa askofu msaidizi mteule wa jimbo hili la Tabora.
Kwa kweli nimefurahi, nimefurahi huyu kijana kwanza tu alivyokuwa ametulia, namshukuru Mungu. Mungu alikuwa amemwelekea. Kwanza maongezi yake, mahubiri yake, hata misa akianza kusoma hataki sauti ziwe ndogo ndogo, anaimba naye anadundia. Anadundia mimi nikasema Bududu huyu. Wanafunzi wote wafuate nyayo zake.
Sanjari na furaha hizo za waamini wa parokia ya Kipalapala, watawa wa shirika la Mabinti wa Maria hapa Tabora hawakusita kuonyesha furaha zao na pia kuungana kwa pamoja kumpongeza askofu msaidizi mteule ambaye alikuwa ni mlezi wa kiroho wa shirika lao hapa Tabora.
Amekuwa nasi kwa muda mrefu, ametusaidia kwa mambo mengi, lakini kwa nafasi hii aliyoipata tunaona kwamba Mungu amemuinua.
Ndiyo.
Kwa hiyo tumelipokea kwa furaha kwa kweli tukio hili.
Tumshukuru Mungu na tunaendelea kumwombea ili aweze kuimarika katika kazi ambayo Bwana amemchagua.
Tunafurahi kwa sababu baba yetu huyu ameinuliwa kutoka stage moja kwenda nyingine, hivyo natumaini kwamba atakuwa msaada mkubwa zaidi kwetu kuliko hata ilivyokuwa awali. Atajibidisha zaidi katika kutufundisha mambo ya kiroho yaliyo mema na maadilifu zaidi na zaidi.
Ikumbukwe kwamba kabla ya uteuzi wake, askofu msaidizi mteule amehudumu katika nafasi mbalimbali ndani ya Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Kwanza kabisa amehudumu nafasi ya makamu wa askofu kwa watawa jimboni Tabora, lakini pia kama mwalimu na mlezi wa seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, lakini zaidi sana kama paroko wa parokia ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi hapa Kipalapala. Katika maisha yake ya familia, yeye ni mtoto wa baba Jackson Ndihagati na mama Koleta Luhanga, yeye akiwa kama mtoto wa tano kati ya watoto 13 wa familia hiyo.
Ni Josaphat Jackson Bududu, mzaliwa wa parokia ya Kaliua na wilaya ya Kaliua. Nimezaliwa tarehe 26 mwezi Machi mwaka 1977 katika familia ya baba mzee Jackson Ndihagati na mama Koleta Luhanga, ambao wote wameshatangulia mbele za haki na wastarehe kwa amani.
Amina.
Mimi ni mtoto wa tano kati ya watoto saba wa mama wa kwanza, kwa sababu mama yangu alifariki mapema nikiwa darasa la 4, kumbe baba alioa mama mwingine wa pili. Kwa hiyo jumla tuko watoto 13 kutoka kwa mama wawili. Kwa hiyo kwa mama wa kwanza tuko saba, mama wa pili wako sita.
Kumbe kwa mama wa kwanza mimi ni mtoto wa tano. Na bahati nzuri basi orodha inakwenda hivyo hata kwa mama wa pili hawa. Kwa hiyo bado tunavyofuatana wale wanafuata baada ya sisi wa mama wa kwanza. Kumbe ningeweza kusema ni mtoto wa tano kati ya watoto 13 wa familia yetu.
Nikiripoti kutoka katika parokia hii ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi hapa Kipalapala, ni mimi Frateri Sostenes Gift.
Ni hapa hapa katika chaneli yetu pendwa ya Kipalapala Seminary Online TV ambapo utapata kusikia kutoka katika familia ya watoto 13, kijana aliyepata wito, akapata majiundo, akapata daraja takatifu ya upadri, na hivi leo Baba Mtakatifu Francisco amemteua kuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Ulikuwa nami Frateri Cletus Fidelis Ndiamukama, Kipalapala Online TV.